Kwa unayenitazama nyumbani kwako au unanisikiza kwenye redio sasa, tunajifunza kazi mbili za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Nitaongelea kazi moja ambayo ni kubwa sana. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu na ya muhimu sana ni kumfunua Yesu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu na ya muhimu sana ni kumfunua Yesu. Maana ya kumfunua Yesu maana yake ni hii: ni kumfanya Yesu awe halisi kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Narudia tena. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumfanya Yesu awe halisi kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine. Ngoja tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 14 ambayo tulisoma juzi. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana 14 ambayo tumesoma juzi mstari wa 26. Biblia inasema hivi. Anasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tazama huyo msaidizi. Kazi ya kwanza Roho Mtakatifu anasema ni msaidizi, tuiache hiyo. Lakini anaendelea kusema lakini huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Kwa lugha rahisi, kufundisha maana yake ni kumfunulia mtu vile vitu asivyovielewa akapate kuvielewa. Sawa sawa. Maana yake unapompeleka mtoto chuo cha udaktari, unaenda kumfunulia aelewe vitu ambavyo hakuwahi hata kuelewa. And then anaviona vinakuwa halisi kwake. Sawa sawa. Sasa tazama kazi ya Roho Mtakatifu moja hapo. Anamfunua Yesu kuwa halisi. Tukaangalia kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Biblia inatuambia hivi, na mafuta yakaayo ndani yenu yatawafundisha kweli yote. Maana yake tunaanza kuona Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakufunulia umuone Yesu ni nani. Ngoja nikuonyeshe kitu utaelewa. Ambaye amewahi kumuona Yesu live ukamshika mkono namna hii, nyosha mkono juu. Hamna hata mmoja aliyemuona Yesu live akamshika hata mkono hata mguu. Nyosha mkono juu. Hayupo. Aliyemuona Mungu Baba live ukamshika hata mkono ukamkumbatia, nyosha mkono juu. Hayupo. Ambaye amekwisha kumuona Roho Mtakatifu live akamshika hata mkono akamkumbatia, nyosha mkono juu. Hayupo. Okay. Ambaye anampenda Yesu kwa moyo wake wote kuliko kitu kingine chochote, nyosha mkono juu. Kuliko ndugu zake, kuliko mali, kuliko chochote, kuliko hata watoto waliozaa, nyosha mkono juu. Okay, wengi. Okay, ngoja nikuulize swali. Kwa nini unampenda Mungu ambaye hujamuona kuliko yule mtu ambaye umemuona? Kuliko mume ambaye unalala naye kitanda kimoja, kuliko mke ambaye unalala naye kitanda kimoja, kuliko mtoto ambaye kila siku anaingia ndani kwako? Kwa nini unampenda Yesu kuliko kitu kingine chochote? Naendelea mbele, swali la pili. Kwa nini unapoomba and then machozi yanatoka? Unaomba Yesu nakupenda, unaona machozi yanatoka. Na hujawahi kumwambia mume wako au mke wako nakupenda mpaka machozi yanatoka. Makamasi yanatoka, umeng'ang'ania miguu ya mume wako, nakupenda, hamna kwenda kazini, nakupenda, machozi yanatoka. Unalia. Umeelewa hicho kitu? Haujafikia hiyo level. Sawa sawa. Sasa kwa nini unampenda mtu Yesu kuliko wale ambao unawaona? Kwa nini unamuhisi Yesu karibu zaidi? Unahisi upendo wake zaidi kuliko ambaye mume wako au mke wako ambao unamuona, au mtoto wako au rafiki yako? Kwa nini? Jibu ni moja tu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anachofanya ndani yako ni kumfunua Yesu kuwa halisi, umuone live hata kama bado hujakutana naye kumshika mkono. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Roho Mtakatifu anachofanya ndani yako anakufunulia huyo Yesu, umuone live. Huko kwenye maombi unaambia Yesu nakupenda, machozi yanatoka na hujui kwa nini yanatoka. Na utamani uondoke hapo, unaambia Yesu bado nakuhitaji. Yesu bado nakuhitaji. Nani anayefanya hicho kitu? Kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anamfunua Yesu, tunamuona. Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine Tunakaa kwenye maombi muda mwingi, wakati mwingine kuliko hata familia zetu, kuliko hata mke, kuliko hata watoto. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kiko ndani yetu cha tofauti kinachotufanya tufanye hicho kitu. Wakati mwingine unaweza kuomba saa moja kwa halitoshi, bado nataka nikuone na kiu na wewe. Hiyo kiu ambayo iko ndani yako haiko hata kwa mtoto wako. Unatamani umuone yeye. Ikifika wakati wa ibada unatamani. Anayefanya hicho kitu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakufunulia umuone Yesu. Yesu awe halisi kuliko kitu kingine chochote. Ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Kipindi unampokea Yesu, labda watu walikushuhudia habari za Yesu, ukawasikiliza, lakini lile jambo halitoshi. Kwa sababu gani? Wanapokushuhudia yaweza kuwa yale maneno yasifanye kazi, lakini baada ya kushuhudiwa, kinachofanyika ni Roho Mtakatifu anamfunua huyo Yesu, unamuona. Ndio maana Biblia inasema ni heri waaminio pasipo kuona. Kwa unapomshuhudia mtu, Roho Mtakatifu anamfunua, anamuona. Zamani nilikuwa nafikiri hiki kitu. Nilikuwa nafikiri hiki kitu kwamba unapoenda kumshuhudia mtu, kumweleza habari za Yesu, lazima uwe na pointi karibia 100 za kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Kwa nikana karatasi natembea nikikutana na mtu, anakuambia Yesu ni Mungu. Kwa unamuonyesha, unamfunulia maandiko. Na bado unaendelea kumfunulia mtu maandiko na bado mtu haamini vile vile. Nikanashangaa, kwa nini ninachoona mimi wao hawaoni? Nikaja kugundua si kazi ya kumthibitishia mtu kwenye andiko moja baada ya nyingine ili aone. Hapana, si kazi yangu, ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Umeelewa hicho kitu? Mfano, tuko tunaenda vijijini kuhubiri. Unaenda kijijini, unaeleza hata Yesu hamjui, hajawahi kumsikia. Una prove Yesu ni Mungu, hawakuelewi. Umeelewa hicho kitu? Unakuta unatumia nguvu nyingi kuelezea, unamwacha Roho Mtakatifu pembeni. Si kazi yetu, ni kazi ya Roho Mtakatifu kumfunulia mtu Yesu ni nani. Kazi yetu sisi ni kuhubiri Injili, lakini anayefunua mtu amuone Yesu awe halisi ni Roho Mtakatifu. Ukimsahau Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, maisha yako ya maombi lazima yawe magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa unatumia nguvu zako muone Yesu. Haiwezekani. Kwa sababu anayekufunulia umuone Yesu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa anamfunua Yesu, inafika kipindi unaanza tu maombi. Yesu nakupenda, machozi unaona yanatoka. Unamsikia Yesu yuko karibu, unatamani hata urukeruke. Kwa nini? Jinsi Roho Mtakatifu anavyomfunua huyo Yesu ndani yako. Jambo jingine Roho Mtakatifu anachofanya, anamfunua Yesu pale tunapokuwa tunasoma neno lake. Ukisoma neno la Mungu pasipo Roho Mtakatifu, unakuwa unafanya kazi bure, hautaelewa. Kwa sababu tunakuwa tunamzuia Roho Mtakatifu asitufunulie huyo Yesu ni nani. Nikaongea juzi, nikasema hiki kitu, unaposoma Biblia, unaposoma maandiko, maandiko yana viwango au yana level kama tatu. Level ya kwanza, unaposoma Biblia yako, unasoma Biblia yako kama historia. Adam na mke wake 1 2 3. Na unakuta huelewi chochote, lakini unaelewa tu Adam alifanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ukitoka hapo kuna step ya pili au viwango cha pili au level ya pili. Level hiyo ya pili ni hii. Mungu, unaanza kufahamu mpango wa Mungu juu ya kanisa lake na mpango wa Mungu juu ya Israeli. Sawa sawa. Nadhani hii level ya kwanza kila mtu anafahamu stories za Biblia, si ndio? Inaweza kuwa wakati mwingine hizo stories za Biblia unazifahamu lakini hazijawa halisi kwako. Kuna wengine ni watu wa dini wanazifahamu hizo story kuliko wewe, lakini hazijawa halisi kwako. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anakuwa hayupo kuwafunulia huyo Yesu ni nani. Namba tatu, unaposoma Biblia ndipo Roho Mtakatifu anaanza kukuonyesha Yesu katika kila kitabu katika Biblia.
Kuanzia mwanzo unaposoma kwenye kila eneo unamtafuta Yesu, umuone Yesu. Hausomi kama story, bali unasoma ili muone Yesu. Sio, unaelewa hicho kitu? Unaposoma labda habari ya Adam kama juzi nilivyoeleza, unaposoma habari ya Adam na mke wake, unaweza kuona Mungu anampiga pawa Adam. Adam analala chini, inamaanisha kifo cha Yesu. Sawa sawa? Okay. Mungu alipompiga Adam pawa, Adam akalala chini, akana usingizi kwa sababu moja tu. Kwa nini Mungu alifanya hicho kitu? Ili mwanamke akapatikane, ili bibi harusi akapatikane. Jambo jingine ambalo Mungu alilofanya, baada ya Adam kuwa chini, Mungu akachukua ubavu wa kushoto akautoa. Maana yake ni nini? Tumeona kifo cha Yesu, amelazwa chini pale msalabani. And then baada ya yuko pale, kilichofanyika ni hiki. Wakachukua mkuki wakaenda kuchoma ubavuni, damu na maji vikatoka. Ndio yule Adam, Mungu anatoa ubavu. Mungu anatoa nini? Ubavu kwa Adam. Anapatikana Eva. Ndio tunaona sasa katika Agano Jipya Yesu kwa msalabani anapopigwa mkuki ubavuni, damu na maji vinatoka, ndipo kanisa linapozaliwa. Kanisa ni huyo bibi harusi. Kanisa ni huyo mke wake. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Unapokuwa unasoma neno la Mungu namna hiyo, Roho Mtakatifu anakufunulia. Hapo ndipo unaanza kuona Biblia inakuwa halisi kwako, kwa sababu Biblia ni roho. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Unaweza kumuona Yesu. Mfano, unakumbuka habari ya Yusufu? Nilikuwa nasoma habari ya Yusufu, story ya Yusufu, naielewa. Na kila siku nilikuwa nahubiri kila siku. Lakini siku moja niko nasoma, nikashangaa. Yusufu anakataliwa na ndugu zake, wanamchukia. Lakini kabla ya Yusufu kuchukiwa, tunamuona Yusufu yuko na baba yake, anapendwa na baba yake. Maana yake ni Yesu anapendwa na baba yake. Tukamwona Yusufu akaenda akatupwa kwenye shimo na ndugu zake. Tunamuona Yesu anakufa, anazikwa, kifo cha Yesu. Lakini hakuishia tu hapo, akaendelea mbele, akaenda akaingizwa gerezani. Ni Yesu anaenda kuzimu, kwenye yale mageti ya kuzimu. And then haijaishia tu hapo, haijaishia hapo. Yusufu akatoka gerezani, maana yake Yesu anatoka kuzimu. Alipotoka kuzimu, Yusufu alipotoka gerezani, Farao anamwambia, nawe nitakuketisha mkono wangu wa kuume. Maana yake ni nini? Maana yake anasema hivi, naye Bwana Yesu alipofufuka, baba yake akamketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nikanasoma na shangaa, hallelujah, glory to Jesus. Na ikuishia hapo. Yusufu akapewa mke. Mke hakuwa Myahudi wa kabila lake, akapewa mtu wa mataifa, a Gentile, akamuoa. Maana yake ni nini? Yesu alipofika mbinguni, alipoketi mkono wa kuume wa Baba, akapewa mke ambaye huyo mke ni kanisa. Come on, hallelujah. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Unasoma Biblia yako kwenye kila eneo unamuona Yesu. Mtafute Yesu mama yangu. Kwenye Biblia yako mtafute Yesu, umuone yeye. Kwenye kila kitabu, iwe ni Mwanzo, iwe ni Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Malawi, naweza nikakufundisha kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, nikakuonyesha Yesu kila mahali. Yesu kila mahali. Yesu kila mahali. Yesu kila mahali katika Biblia yako. Anayefunua haya ni nani? Anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kama kanisa tukimwacha Roho Mtakatifu, maana yake kanisa linakuwa limekufa. Haliwi hai tena. Ngoja nikupe mfano. Yesu anahubiri. Anapohubiri, anafanya miujiza mingi ya kutisha. Anafanya miujiza mingi ya kutisha. Anamponya mtu. Hata huyo mtu kumuuliza Yesu, wewe unaitwa nani? Hamna. Akaenda mahali akamponya mtu. Baada ya kumponya mtu, yule mtu akaondoka. Akafika hekaluni, wakauliza, mbona umekuwa mzima? Ni nani aliyekuponya? Anasema hata simfahamu. Maana hata ule muujiza aliyoupata haukumsaidia. Tazama kwenye huduma ya Yesu, watu wengi waliponywa, walifunguliwa na pepo, lakini miujiza ile haikuwasaidia, haikubadilisha maisha yao. Mama yangu, si kwamba muujiza utakubadilisha. No, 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 no. Si kwamba uponyaji utakubadilisha. No, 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 no. Si kwa nguvu wala kuweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Asema Bwana wa majeshi, ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna watu walikuwa wanaenda kwa Yesu, wanapewa mikate, wanakula, lakini ile mikate haikuwabadilisha. Yesu anaacha kanisa la watu 120 tu, anafufua wafu, anafufua, bado watu hawaamini.
Anawatendea 1 2 3, bado watu hawaamini. Wanafuata vitu baada ya kumfuata mtu wa vitu. Wanatafuta vipawa au karama baada ya kumtafuta mtu wa karama. Wanatafuta nguvu baada ya kumtafuta mtu wa nguvu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Zamani nilikuwa natafuta nguvu ya Mungu, upako. Nilikuwa natafuta upako na mwacha mtu wa upako. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Nilipokuja kugundua Roho Mtakatifu ananifunulia, nikasema oh, no, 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 no. Nilikuwa natafuta karama baada ya kumtafuta mtu wa karama ambaye ni Roho Mtakatifu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Tumtafute Yesu. Tumtafute Yesu. Roho Mtakatifu anamfanya Yesu anakuwa halisi ndani yetu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe kwenye huduma ya Yesu. Yesu anaponya watu lakini bado haikuwabadilisha. Niliwaambia hiki kitu siku moja. Yesu anahubiri. Hakuna hata siku moja alihubiri mahali watu wakanyosha mikono juu wakasema Bwana tumekusikia, sasa tunataka tuokoke. Hata mmoja. Siku Roho Mtakatifu anashuka duniani, siku ya Pentekoste, Petro amesimama anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Watu karibia 3000 wakanyosha mikono juu. Tufanye nini tukapate kupata uzima? Akamwambia tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wakasema tuko tayari. Kanisa likaongeza watu 3000 siku hiyo. Roho Mtakatifu alipokuja. Tazama nikuonyeshe kitu. Pasipo Roho Mtakatifu hata Ukristo usingekuwepo leo. Kwa sababu Yesu siku anakufa wanamkamata. Wanafunzi wote amewafundisha miaka 3 walimkimbia. Petro akakimbia, Yakobo akakimbia, Yohana, kila mtu alikimbia karudi kwenye kazi zake. Maana kama asingekuwa Roho Mtakatifu kuja, basi Ukristo ungeishia siku hiyo. Ingekuwa ni story kwamba zamani alikuja mtu anaitwa Kristo akafanya 1 2 3 4, and then akapigwa akafa akafufuka. Wanafunzi wake walikuwa 120. Hao wanafunzi wa Yesu walikimbia, and then ikawa mwisho wa story. Yesu akanawafuata moja moja, anawaambia hivi, lakini mnakumbuka ile ahadi ya Roho Mtakatifu? Mnakumbuka ile ahadi ya Roho Mtakatifu? Atakapokuja huyo atawafunulia nini cha kufanya, atawapa nguvu. Mama yangu, bila Roho Mtakatifu kanisa inakuwa ni jambo gumu kuliko unavyoweza kufikiria. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Sio unaelewa hicho kitu? Ngoja nikwambie namna hii utaelewa. Ukristo zamani nilikuwa nafikiri Ukristo, nilikuwa nafikiri ni dini. Na tulikuwa tunajivunia mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Najivunia mimi ni Mkristo kwa sababu ya dini. Lakini kwa sielewi Ukristo maana yake nini. Nikawa nasoma Matendo ya Mitume, tunaona mara kwanza Wakristo, wale Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu ya mahusiano na huyo Kristo. Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Ukristo sio dini mama yangu. Ukristo ni mahusiano kati ya mwanadamu na Kristo. Tunasema huyu ni Mkristo, maana yake huyu ni mke wa fulani, maana yake huyu ana agano na fulani. Sio dini hata kidogo. Ni mahusiano. Ndio maana wengi wanafikiri Ukristo ni dini, wataachwa siku hiyo. Kwa nini? Wanakuwa hawana mahusiano na yeye. Ukristo sio dini mama yangu. Ukristo ni mahusiano kati ya sisi na Kristo. Tengeneza hayo. Usijivunie dini, jivunie mahusiano yako na Bwana Yesu. Kila siku tengeneza mahusiano yako na yeye. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anachofanya katika maisha ya muamini, ambao ni jambo la muhimu, ni jambo la muhimu sana hili kitu. Roho Mtakatifu anachofanya kwa muamini ni hiki: analeta njaa na kiu ya kumtafuta yeye. Ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, cha kwanza atakacholeta, ataleta kiu na njaa ya kumtafuta yeye. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu niliwaambia siku moja. Tazama hiki kitu. Sisi ambao tumesoma afya, mgonjwa anapokuwa anaumwa, kuna vitu vya kuangalia ionyeshe ni yuko serious au la. Mgonjwa akiwa katika hatari au anaelekea kufa, cha kwanza atakachopoteza ni kupoteza kiu na njaa ya kula. Kwa ukianza kuona mgonjwa anakataa kula, anakataa kunywa maji, unajua kabisa huyu anaenda kwenye hali mbaya. Si umeelewa hicho kitu? Akifa ndio hahitaji chakula kabisa. Mfano, ukienda mochwari, maiti iko hapa imelala, chukua ugali ipe, itakula. Kwa sababu gani? Okay.
Kuwa maji ipe, itakunywa. Kwa sababu gani? Imekufa, haina kiu, haina njaa. Mtu anapokufa. Sasa tazama hiki kitu. Kwa kama mtu anaumwa, cha kwanza anaanza kupoteza kiu, cha pili anaanza kupoteza njaa. Tazama hiki kitu, nikuonyeshe hiki kitu. Kufa kwa Mkristo, tunaposema kufa rohoni, sio kwamba mpaka mtu atende dhambi ndio amekufa rohoni. Hapana. Dalili ya kwanza mtu kufa rohoni ni kuanza kupoteza kiu au njaa ya kumtafuta yeye. Ukiona tu unapoteza kiu na njaa ya kumtafuta yeye, upo kwenye hatari, wewe ni mgonjwa wa kiroho. Narudia tena. Mwilini tukiona mtu anapoteza kiu, anapoteza kiu, anapoteza njaa, hasikii chochote, tunajua yuko kwenye hatari. Kama ni mtoto unaona hataki kula, mama unachanganyikiwa. Wewe jiulize, wewe ni mama afu mtoto wako hataki kunyonya. Wewe mzazi unajisikiaje? Huwezi ukafurahi hata kidogo. Una mtoto hataki kunyonya, unajua ana shida. Wakati mwingine unaweza kumpeleka hata kwa daktari. Daktari, mtoto wangu amegoma kula, na rohoni hivyo hivyo. Kuna watu wamepoteza kiu na njaa ya kumtafuta Kristo. Wana shida rohoni, kuna tatizo mahali. Nenda kwa daktari anaitwa Yesu akutengeneze moyo wako. Usipoangalia, ukiona tatizo indicator napiga, unapoteza kiu ya kuomba, unapoteza kiu ya kuabudu, unapoteza kiu ya kufunga na kadhalika. Cha kwanza, jua niko kwenye hatari. Niko kwenye, hiyo ni gauge, ni alarm inakupigia. Upo kwenye hatari, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari. Kabla hujaisha kabisa. Ukiisha kabisa ndio tunakuwekea neno la Mungu, unasikia kichefuchefu. Usielewe hicho kitu. Tazama mtu anapompokea Kristo mara ya kwanza, Roho Mtakatifu anachompa ni kiu na njaa ya kumtafuta Kristo. Kwenye ibada wa kwanza, kwenye mkesha yupo, ibada za katikati yupo. Sasa tazama ile kiu itakapoanza kunyonywa, ile njaa itakapoanza kunyonywa, kwenye ibada humuoni, kwenye maombi humuoni, jua upo kwenye hatari, na muda sio mrefu utaangukia pua. Ishara ya kwanza kukuonyesha upo hai mwilini ni kiu na njaa. Ishara ya kukuonyesha upo hai rohoni ni kiu na njaa ya kumtafuta yeye.
Amina.
Ukipoteza hicho kitu uko kwenye hatari.
Kabisa.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Ninahitaji kiu ya kuomba, ninahitaji njaa ya kuomba, niwe hai rohoni. Leo tuna kanisa, watu maelfu wamejaa makanisani, lakini wengi makanisani wamekufa rohoni. Hawana njaa. Mhubiri anahubiri, wanasema muda umeisha. 1 2 3 4, hawana njaa. Wamekufa rohoni. Na unakuta wakati mwingine hata mahusiano yao na Mungu hayako vizuri. Tazama hiki kitu. Ukitaka kuprove hiki kitu, subiri wakati watu wanaabudu, waambie tunyosha mikono juu. Waambie tumsifu Mungu. Tazama utakachokiona. Mikono ya mtu inakuwa ni mizito kumwabudu Mungu. Unajua kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hafanyi nyumbani. Kwa akifika kanisani anashangaa nini kinaendelea, kwa sababu hana mahusiano, hasikii chochote. Huku ndani pamekauka, pamekauka. Ni hatari mama yangu. Ni hatari kuliko unavyoweza kufikiri. Unajiuliza nianzie wapi? Connection haipo, line ilishakufa. Tuna Wakristo wengi makanisani hawana mahusiano na Yesu, japokuwa huzini, haujafanya 1 2 3 4. Mahusiano na Bwana Yesu ni jambo la muhimu. Ukitaka kuprove hiki kitu, muulize jamaa mmoja alienda kwa Bwana Yesu, akamwambia Bwana Yesu, nifanye nini ili nikapate kuona uzima wa milele? Akamwambia jambo la kufanya, unazijua amri 10? Akasema ndio, nazijua, nazifahamu. Okay, sitaje. Mpende Bwana Mungu wako. 1 2 3 4, usifanye 1 2 3. Yesu akamuuliza, je, ishia hapo. Je, umezifanya? Akasema ndio, nimezifanya. Alifikiri ukifanya 1 2 3 4 5 utaenda mbinguni. Yesu akamwambia no, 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 no. Akasema ni nini kingine nifanye? Bwana, sijazini, sijasema uongo, sijafanya moja. Ni nini kingine nifanye? Yesu akamwambia kauze mali zako, kata nusu, wape maskini. Yesu alichokuwa anapima, huyu mtu ana mahusiano na mimi, huyu mtu ananipenda au mali namba moja kwake. Alifanya yote lakini hakuqualify kwenda mbinguni. Kufanya 1 2 3 4 hakuqualify wewe kwenda mbinguni. Mahusiano yako na Bwana Yesu. Ngoja nikuonyeshe kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2. Kwa tumalizie Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna kanisa moja, kanisa la Efeso. Lilikuwa ni kanisa linalompenda Bwana Yesu. Tazama anasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya. Haya ndio anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mstari wa pili anasema nayajua matendo yako.
Tazama Yesu anachosema. Analiambia kanisa la Efeso, cha kwanza nayajua matendo yako. Sawa sawa. Jambo la pili, anasema na taabu yako Yesu anaifahamu, na subira yako. Maana yake ili kanisa lina matendo mazuri, lina subira, linateseka kwa ajili ya Kristo. Tukisema kufagia kanisani wa kwanza anateseka kwa ajili ya Kristo. Tukisema moja mbili, anateseka kwa ajili ya Kristo. Anaendelea mbele. Anasema ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tazama ili kanisa halichukuliani na watu wabovu kabisa, watu wabaya, wazinzi kaa pembeni. Moja kaa pembeni, hawachukuliani na watu waovu. Nikuuliza swali, hii kanisa linaenda mbinguni aliendi? Rudia tena. Rudia tena. Kwa sauti kuu. Okay, kumbuka jibu lako. Tunaenda mbele, tazama kitu. Hili kanisa linawachukia watu wabaya watendao dhambi. Hili kanisa, Yesu analipa sifa hili kanisa. Anaendelea mbele. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume. Hili kanisa, tazama korabashika brodosata. Hili kanisa linawatazama watumishi wa Mungu. Je, fulani ni mtumishi wa Mungu kweli? Je, mchungaji Geoffrey ni mtumishi wa Mungu kweli? Je, Fred ni mtumishi wa Mungu kweli? Ili kanisa linaenda mbinguni aliendi? Kumbuka jibu lako. Okay, tazama hiki kitu. Anasema hivi, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Limempima Fredi, likagundua Fredi si mtumishi wa Mungu wa kweli, ni mwongo. Ili kanisa linaenda mbinguni aliendi? Ili kanisa likampima labda Iramba, likagundua huyo si mtumishi wa Mungu wa kweli, huyu ni wa uongo. Ili kanisa linaenda mbinguni aliendi? Sema kwa sauti kuu. Kumbuka jibu lako. Anaendelea mbele. Tazama ili sifa za hili kanisa. Ni kanisa ambalo linajituma kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 3 anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Harabosata. Hili kanisa lilikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina la nani? Hili kanisa linaenda mbinguni aliendi wapi? Okay, kumbuka jibu lako. Okay, linavumilia, wanateseka kwa ajili ya Kristo. Moja mbili, wanateseka kwa ajili ya jina la Kristo. Biblia inasema hivi, wala hawakuchoka. Wewe unaweza ukafagia hapa kanisani ukachoka, ukaanza kulalamika, mimi kila siku ni mimi, kila siku ni mimi. Tazama hili kanisa kila siku wanahangaika kwa ajili ya Kristo na halichoki, linaenda mbinguni haliendi. Sasa jitazame, kama wewe unafagia kanisani unalalamika umechoka, tazama wenzako hawachoki kwa ajili ya jina la Yesu. Anadeki mwanzo Januari mpaka mwisho Desemba, anadeki kanisani. Hili kanisa linaenda mbinguni haliendi, linajituma kwa ajili ya Kristo. Okay, tazama hiki kitu. Mstari wa 4. Yesu anasema, lakini nina neno juu yako. Lakini nina nini? Neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Narudia tena, Yesu anasema ili kanisa, tazama nina neno juu yako. Umefanya 1 2 3 4, lakini nina neno juu yako, umeacha upendo wako wa kwanza. Tazama hiki kitu. Anaendelea mbele. Anasema mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Pamoja na kufanya yote hili kanisa bado haliendi mbinguni. Come on. Ili kanisa Yesu anasema limeacha nini? Linaenda mbinguni aliendi. Kumbuka ulisemaje mara ya kwanza? Yesu anasemaje? Kwa nini? Kwa nini? Sema kwa sauti kuu, kwa nini? Limewacha upendo wa kwanza. Yesu anatubu. Limefanya yote. Limevumilia kwa ajili ya Kristo. Limepima watumishi wa Mungu akina Fred, akina Lamba na wengine. Likagundua sio, lakini bado huja qualify kwenda heaven. Hauja qualify kwenda mbinguni. Ili kanisa linawachukia watu wanaotenda maovu. Kama nilivyowaambia Ijumaa, nilikuwa napita hata barabara nachukia mmoja amevaa vibaya 1 2 3 4. Lakini tazama, nilikuwa nimewacha upendo wa kwanza. Maana kama Yesu angekuja nisingeenda. Yesu akaanza kunifunulia, Innocent, unaenda kubaya, unaenda kubaya. Rudisha upendo wa kwanza. Bwana Yesu, situache tukangamia. Kama kuna mahali tumeacha upendo wa kwanza, Bwana Yesu tuonyeshe. Ndio maana nikaanza na wimbo, ukiona moyo wangu hauna upendo. Ili kanisa, nikumbushe kazi yako kule Getsemane. Ukiona moyo wangu hauna upendo, nikumbushe kazi yako kule Getsemane. Nakumbuka, nakumbuka Nakumbuka uchungu mateso. Yes, Lord. Uliopata Mwokozi kule Getsemane. Ngoja nikueleze hiki kitu. Kumbuka Yesu anawaambia hivi, si kila mtu asemaye Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu. Kuna wengine watasema Bwana tulifanya 1 2 3 siku hiyo. Yesu anasema siwajui. Kwa nini waliharibu mahusiano yao na Bwana Yesu? Na wakawa wanaenda tu. Hawakujua hakuna kitu kilikuwa kinawapigia indicator, wakajikuta wanafanya kazi ya Mungu bure. Upendo ukarejea kanisani. Upendo ukarejea kati ya Wakristo tukitaka tutembee na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema jambo la kwanza Roho Mtakatifu analeta kwako ni kiu na njaa. Na jambo la pili Roho Mtakatifu anapoleta kwako unapompokea Bwana Yesu ni upendo. Upendo wa Kristo na upendo wa watu wake. Unaelewa hichi kitu? Mfano, kuna mtu ulikuwa ni mzinzi mwanzoni kabla hujampokea Bwana Yesu. Sasa tazama huyu mtu alikuwa ni mzinzi kabla ya kumpokea Bwana Yesu. Tazama baada ya kuokoka, Yesu alipobadilisha maisha yake, akikutana na mzinzi mwingine anahisi kichefuchefu, kinyaa. Ukiona moyo wangu hauna upendo, yes, nikumbushe kazi yako kule Getsemane. Tazama hiki kitu. Sauli alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Lakini tazama wakina Paulo, wakina Petro, Yakobo wana adui kama Sauli. Tazama unakuwa ni umeokoka, alafu una adui kama Sauli kwenye maisha yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, and then tazama una adui anaua, anakata vichwa watumishi wa Mungu. Jiulize, hata ukienda kwenye maombi huyu mtu unamuombeaje? Anaua watumishi wa Mungu na umepata habari zake, na nakutafuta kuwe wewe, umepata habari zake, unafanyeje kwa huyu mtu? Sasa wakina Petro, wakina Yakobo na Yohana, wakina Tomaso na wengine walikuwa na adui kama Sauli, anawatafuta usiku na mchana awamalize. Tazama, unakuwa na adui ambaye ndani ya muda kidogo yule adui anafanya kazi kuliko wewe. Yule adui ambaye ulikuwa unamdharau unaona afanya ni shetani pagani, anaandika nusu ya agano jipya yeye peke yake. Alafu una adui kama huyo. Wewe ukimtazama yule adui yako unamwona kama adui. Mungu akimtazama anamuona Paulo atakayeandika nusu ya agano jipya. Ukiwa na adui, mama yangu, uwe makini. Adui yako muone kama Mungu anavyomuona. Usikurupuke kufungua kinywa chako kwa watumishi wa Mungu. Usikurupuke ukafanya hicho kitu. Usikurupuke kulaumu watu wengine. Usikurupuke kusema majirani zako vibaya. Usikurupuke kusema viongozi wakawapo. Usikurupuke kufanya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa unamsema mtu atakayekuja kubadilisha historia ya maisha yako. Kuna watu wengine nimeona mimi kwenye huduma, unasema mtu ambaye atakuja kukunyanyua. Nadhani timu yangu wanakumbuka kile kitu. Kuna watu zamani tulikuwa tu hatuwapendi, 1 2 3 4, lakini baadaye Mungu alipotuinua, wao ndio tushika mkono akatupeleka juu. Hatukuwahi kutegemea ipo siku fulani atanisaidia. No, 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 hatukuwahi kutegemea. Alafu unaenda inatokea changamoto ambaye atakusaidia ni yule adui yako. Unaingia kwa gia gani? Wakati mwingine uko umeshamwombea afe. Tazama, unakuwa na adui kama Sauli. And then una adui kama Sauli, unamwombeaje kwa maombi yako? Tazama, unaomba Sauli afe kwa sababu anaua watumishi wa Mungu. Anasema watumishi wa Mungu vibaya. Mungu, Sauli afe. Mungu atakujibuje kama usipokufa wewe? Anaangalia kazi kati ya Paulo atakayekuja na Petro. Hapo anaangalia. Unaweza ukajikuta unajiwekea laana juu ya maisha yako. Usifanye hicho kitu. Ukiona moyo wangu hauna upendo. Yes, Lord Jesus. Nikumbushe kazi yako kule Getsemane. Ukiona moyo wangu hauna upendo, nikumbushe kazi yako Getsemani. Unaweza kumtazama hata mchungaji Morris. Mungu alimtoa mahali fulani kwenye dini fulani. Alikuwa na uwezo wa kuwachukia na kuona watu wapagani hawafai kwa jinsi Mungu alivyomtoa. Unaweza kumchukia mtu akaja akafanya kazi kubwa kuliko wewe. Umeelewa hicho kitu? Mimi kuna watu ambao niliwaona walikuwa waganga wa kienyeji, baada ya kuwa wachungaji wanahubiri Injili. Lakini hawa waganga wa kienyeji, hawa wachawi ndio walikuwa wanaua watumishi wa Mungu. Kuna kijana mmoja nimuuliza swali, alikuwa ni mganga wa kienyeji. Alienda akaanguka kwenye bati la mtumishi wa Mungu fulani. Nikamuuliza, why ulianguka? Akaniambia nilikuwa naenda kwa watumishi wa Mungu wengine naingia kama kwangu. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu walikuwa wananiombea vibaya nife. Na walikuwa wanafahamu kwa sababu Mungu alikuwa anawafunulia, wanafahamu mimi nafanya 1 2 3 4. And then walipokuwa wananiombea mabaya, maana yake chuki ipo ndani ya mioyo yao. Tumepita pale pale. Na ile chuki wakawa wanapandikiza kwa washirika wao. Tulichokuwa tunafanya, washirika wote hawaombi, washirika wote hawasomi neno, tunatafuta sehemu ya kupitia. Kwa unakuta mshirika naye anachukia mtu ambaye hata hajui ni nini. Sasa kaenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja na mhifadhi jina. Alipofika pale, Mungu okoa watu. Ulisema katika Luka sura ya 10 mstari wa 2, Bwana tuombe, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Tuombe Bwana wa mavuno atume watenda kazi. Mungu muokoe fulani. Mungu kamuokoa kwa machozi. Akaanguka juu ya bati. Leo ni mwinjilisti. And then akaniambia, mtumishi, ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako, ishi kwa upendo. Ukitaka, unajua Wakristo wengi, unajua kwa nini unakuta Mkristo labda na pepo? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haishi kwa upendo ndani yake. Kunakuwa kuna chuki juu ya fulani. Akisikia labda mtumishi wa Mungu amefanya 1 2 3, watumishi wanakula sadaka. Usifanye hicho kitu. Kwa sababu unapotoa sadaka, sadaka haikuhusu wewe. Kama umetoa kwa mwanadamu inakuhusu. Lakini kama umetoa Mungu, unaposema hii inaenda kutoa kanisani, hautoi kwa mchungaji Geoffrey, hautoi kwa Freddy, unatoa kwa Mungu. Haijalishi Freddy ataitumiaje, haijalishi Morris ataitumiaje, haijalishi. Nimetoa kwa Bwana. Kwani tunapotoa kwa wajane, tunajua wale wajane wanaenda kutumiaje? Unaweza ukatoa kwa mjane na yule mjane akaichukua akapeleka waganga wa kienyeji. Ukatoa na ile hela ambayo unampa akaipeleka kwenye maagano. Si bora Morris anasomesha watoto wake? Si unaweza kuelewa, naelewa. Haleluya, haleluya. Na akikosea, asipovaa vizuri, unakuwa wa kwanza kufunua kinywa chako. Usifanye hicho kitu. Usifanye hicho kitu, kitakutafuna na kumaliza maisha yako. Na mwisho utashangaa. Unasema, Bwana, nilikuwa nafunga na kuomba. Kila Ijumaa nilikuwa naenda kwenye Bwana, nilifanya moja. Bwana anasema sikujui wewe ni nani. Kwa sababu ulishika dini baada ya kushika mahusiano yako na Kristo. Ulimwacha Roho Mtakatifu pembeni. Uliacha Roho Mtakatifu pembeni. Jana usiku kipindi naomba juu ya ibada hii, Roho Mtakatifu ananiambia, waambie watumishi wangu, niambie kanisa langu, mnisikilize. Mbona mnisikilizi? Mnisikilize. Roho Mtakatifu anasema mnisikilize, mnisikilize, mnisikilize. Tumeacha upendo. Ukiona, tusimame juu. Moyo wangu hauna upendo. Yes. Nikumbushe kazi yako kule Getsemani. Ukiona moyo wangu hauna upendo, nikumbushe, nikumbushe kazi yako kule Getsemani. Weka mkono kifuani mwako tuombe sala toba kwanza. Tutakwenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu juu yako. Tutakapokwenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu juu yako, na nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka juu yako. Na ikishuka juu yako utaona kama moto unapita kwenye mwili wako. Wakati mwingine unasikia kama unatetemeka. Wakati mwingine nguvu zitaisha, utaanguka chini. Usihofu, endelea kuomba. Omba kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Usimtazame jirani yako. Tazama Yesu. Tazama Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa. Nifurike upendo wako, nifurike roho wako. Yesu, nifurike roho wako. Na utaona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, nilipokukosea nisamehe. Sehemu yote ambapo sikukusikiliza Bwana Yesu nisamehe. Alafu tukishamaliza kuomba toba, tutaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako, na itashuka nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako, na maisha yako yatabadilika. Ukiona moyo wangu hauna upendo, Yes Lord, nikumbushe kazi yako kule Getsemane. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi Bwana Yesu. Niwe safi Bwana Yesu. Yesu, safisha hekalu lako. Safisha moyo wangu. Utakase kwa damu yako. Utakase Bwana Yesu. Utakase Bwana Yesu. Rudisha upendo wa kwanza ndani yangu. Rudisha upendo wa kwanza ndani yangu. Rudisha kiu ya kuomba ndani yangu. Rudisha imani ndani yangu. Bwana Yesu, ninahitaji nikuone katika jina la Yesu Kristo. Amen.